Niko na Manzaka hapa bwana, nilienda pale Lubumbashi pale, nilichokutana nacho ise ni vita. Wakongo wenzio ni wakorofi vibaya mno, na wananchi wanasema kwamba wakishafika pale Benjamin Mkapa mtawapa siti ile VIP ile. We kama Mkongo ambao unawakilisha wenzako ambao wako hapa mko hapa Tanzania, una kipi cha kuongea? Maana wananchi mlifanywa vurugu kule bwana Lubumbashi.
Atoa kwanza kauli kwa sababu hiyo ni TP Mazembe, hiyo sio timu ya taifa, unaelewa? Na ukitoa hiyo, utoe kwanza ile kauli ya kusema Wakongo.
Okay.
Hiyo ni TP Mazembe, hiyo ni timu ya Moise Katumbi.
Okay.
Ina washabiki wake. Kama Yanga ilienda kule ilipokelewa pia na Wakongo wengine, ni watu wa Lupopo. Sijui unanielewa. Sasa wale walifanya ile kelele ni watu wa TP Mazembe.
Okay.
TP Mazembe sio timu ya taifa ya kusema kila Mkongomani yote akwe nyuma ya TP Mazembe, never. Kongo iko na timu nyingi. Kongo iko na mashabiki wa timu nyingi. Hizi ni klabu tu. Ingelikuwa timu ya taifa ndio imetoka hapa imeenda kule kufanyiziwa fujo. Na tukisema kama ni taifa ya Kongo ndio imefanyizia timu ya taifa pia ya Tanzania fujo.
Okay.
Lakini hii ni klabu. Na hii ni klabu kutokana na ni klabu pia ya mtu kama vile Azam hapa.
Okay.
Unasikia? Hii Azam hapa ni ya mtu inaitwa Bakhresa na TP Mazembe ni ya mtu inaitwa Moise Katumbi. Lakini pale kuna Lupopo, kuna Manyema FC. Kama mimi niko hapa Mkongomani, kwani mimi ndafurahia leo nione mwalimu Yanga anapigwa kule? Ama ule Max Nzengeli atafurahia anaona mshabiki wote wa Yanga anapigwa? Wale ni wauni tu fulani, na mimi sikubali kama hiyo ni watu kamati la TP Mazembe inaweza kafanya hivi, kwa sababu TP Mazembe wana experience kubwa. Hawajaanza mashindano leo. Sijui unaelewa. Wanajua kama wanaweza kafungwa, wanaweza kafunga pia vile vile. Ni wauni tu fulani walijitokeza kwa wale mashabiki wa TP Mazembe wakafanya vitu kama hivyo. Lakini ile tusichukulie kama inatafuta kuwa dili ya sana, alafu tuchukulie kama mechi tuingizane na mambo ya kitaifa.
Okay.
Mechi ya kitaifa ni taifa na hii mechi ni mechi. Sijui unanielewa? Kwa sababu ndani ya Yanga kuna Wakongo, kina Shadrack wako pale, kina Max, kina Mayele, kina nani walichezea pale. Rais mwenyewe Engineer Hersi akienda Kongo mnaona escort anapata. Engineer Hersi na Charman na Moise Katumbi ni marafiki. Sijui unaelewa? Sasa tukishaanza leta vile vya kusema kama Wakongo. Mimi mwenyewe hapa Jim Manzaka ni Mkongo na mimi na support sana Yanga na ni mwanachama wa Yanga Africans. Na hata TP Mazembe ikikuja hapa licha inatoka Kongo.
Okay.
Mimi nataka waambia mimi sina passport ya TP Mazembe, mimi na passport ya Kongo. Sijui unaelewa? Na ile TP Mazembe sio timu ya taifa kusema kama kila Mkongomani akwe nyuma ya TP Mazembe. Never.
Kwa hiyo wale ni wauni wachache tu.
Klabu kama zingine. Ni klabu kama zingine. Siamini kama kamati ya TP Mazembe ama TP Mazembe yenyewe inaweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini nasema kama ni wauni kama wengine tu waliingilia vitu kama hivyo. Na ni washamba tu wenye hawajui maana ya mpira ni nini.
Okay.
Sijui unaelewa. Na pia isitoshe kwa sababu unajua mpira hii kwenye mashindano ukishafungwa lazima kuwe na hasira fulani tu. Tujiangalie pia si wengine tunaweza tukasema nini inaweza kutokea mbele, lakini ile mambo yenye walifanya ni lahana kwa sababu kwenye mpira itakia vitu kama hivyo. Lakini ile kauli ya kusema kama niliambia hata kina Godi, ile kauli ya kusema kama Wakongo watoe ile kauli. Ile kauli sio fresh. Kwa sababu ukileta ile kauli kama vile wanaleta kitaifa.
Ni mashabiki wa TP Mazembe.
Ni mashabiki wa TP Mazembe baadhi, sio wote, ni baadhi walitoka tu wauni wakafanya vitu kama hivyo. Siamini kama kwenye experience ya TP Mazembe kwenye michuano yote ya kimataifa TP Mazembe saka cheza, anajua kama ndani kuna kufungwa, nje kuna kufungwa, anaweza kaleta maujinga kama never.
Okay.
Lakini mimi najua kama ni wauni fulani wanaweza kujitokeza tu kwa kufanya vitu kama hivyo. Na mimi naweza nikaomba hata kama leo watu wa Yanga wanaweza kusema sijue kama ikitokea hivi na hivi inatokea, no. Hiyo ni vitu vya mpira.
Okay.
Kwa sababu kwenye mpira usiruche kisasi. Na kama imetokea hiyo, kama niliona mpaka Umoja wa Kongo hapa kama diaspora CCT, rais wa Kongo aliingia na kaiongelea akaiombea msamaha. So kwa sisi wote, kwa hiyo yote inaweza kutokea msamaha, haina mambo ya hatari, kwa sababu hata mimi gisi niko hapa, unaweza kana leo Mkongo yoyote ule unamwona kuwanjani unampiga makofi, mimi sitafurahia kwa sababu mimi pia Mkongomani, kwa sababu ule Mkongo mwanaishi hapa naye niko nyuma ya Young Africans, sijui unaelewa. Sasa wale wanatoka kule ni klabu tu, haitatoka kule kwa sababu anatoka Kongo, ndio maana anatafuta kuja hapa wamfanyie vitu vibaya, haitawezekana. Sijui unaelewa.
Okay. Bwana, turudi kwenye mchezo wa leo bwana.
So yeah.
Ibra Bacca bwana, beki amemkuta mshambuliaji wa Simba Sports Club, nani yule anaitwa Ateba. Ateba na goli 5 Na Ibra Bacca naye leo amefikisha goli 5 kwenye ligi kuu. Kwanza ni 4 5 4.
4.
Mbona kumbukumbu zangu zinanipa kama ni 5 hivi?
Twende tu mule mule.
Bwana. Bwana, unamwona wapi Ibra Bacca msimu huu?
Unajua shida ilianzia wapi? Tatizo walitaja hapa wakasema hii uwanja wa KMC ni ghetto. Sasa hii ghetto sisi tulikuja na upako. Sijui unanielewa?
Mlimwaga maji sana.
Walichukulia kama hii ni ghetto, sasa tulikuja na upako na watakimbia hapa. Sababu kuna mtu atakula goli 20 hapa kwenye mechi.
Si nyumba ya upako hii.
Kwenye ligi kuu.
Hii nyumba ya upako mpaka watakimbia.
Mbele kanisa, nyuma kanisa.
Watakimbia mbele kanisa, nyuma kanisa.
Nyuma kanisa.
Sasa unaita ghetto vipi? Sasa wewe ndio utakimbia wewe. Sasa mimi sishangai sasa hivi kuona wachezaji wangu wote wanafanya vizuri. Na wajue kama Aziz Ki ameamka. Aziz Ki ukimwona anaweka bridge, amekunja boxer, baba ujue kama ya kwake imewaka hiyo. So saizi watakimbia. Hii uwanja KMC. Na sisi tunapenda hapa KMC patamu, hapa ndio center hapa, Mwenge hapa baba.
Hapa tuko mjini.
Gari ikitoka Boko kule inafika Mwenge. Ikitoka Mbagala Mwenge, ikitoka Mbezi Mwenge, ikitoka Sigio Mwenge.
Mbagala. Kawe.
Sasa wewe atende kule Chamazi.
Mbezi Beach.
Kuna watu watenda kule.
Shamba kule.
Sasa hapa sisi waliita ghetto hii.
Kule shamba wala.
Ile ghetto ndio tulifurahia. Na sasa hivi kila mchezaji wangu wote
Yako amewaka.
baba, hii kombe niliwaambia hivi, Yanga sisi hatuangalie kufungwa ama hivi. Sisi unajua mpira Tanzania inatakiwa watu waelewe. Timu ziko 16 mechi 30. Pale kuna kindoo fulani. Kufunga kwako haijalishe. Lakini wewe angalia kile kindoo. Sisi objective yetu sisi Yanga ni kuchukua ile ndoo. Ile ndoo na
Msimu wa 4 huu sasa
Baba, na haitakuwa msimu wa 4. Manara amewambiaje? Paka mama atoke.
madarakani.
Watalia sana.
Bwana juzi bwana rais wa TFF juzi jana juzi kitu kama hicho. Rais wa TFF Wallace Karia anasema kwamba timu ambayo haina uwanja haitoshiriki ligi kuu. Nikawaza nikasema hivi Yanga wana uwanja wapi wale? Sio wanashuka daraja hawa. Bwana uko tayari timu yako ishuke daraja?
Inaweza kuwa mawazo yake hatuwezi tukaipinga kwa sababu pia ile mawazo yake inaweza kuwa mawazo ya kuweka hizi timu zetu hizi. Hizi timu zetu zikuwe na morali. Morali, motivation ya kufanya nini, ya kujenga viwanja. Lakini kuna kitu kingine wakumbuke. Hizi timu Simba na Yanga hizi ni timu za wananchi. Hizi timu Simba na Yanga ni timu za wananchi. Yaani ukisema mwananchi yani ni serikali. Kwa sababu mwananchi yuko chini ya serikali. Sasa leo hata Yanga akijenga uwanja, Yanga leo anajenga uwanja ama Simba. Afu hiyo dabi yake yeye ya Simba na Yanga anaipeleka kwenye uwanja wake. Mapato ya serikali itatoka wapi? Mapato ya serikali itatoka wapi? Sasa muamini kama hata kama wakitujengea viwanja itakuwa viwanja vya mazoezi. Sijui unaelewa? Hizi Simba na Yanga hazina mwenyeji. Ingekuwa kama Azam ina mwenyeji tunajua Bakhresa anaweza kujengea. Lakini hata kama tusiwasumbue sana viongozi wetu. Kama wanaweza kututengenezea viwanja vitakuwa viwanja fulani hivi vya mazoezi vyenye tutaenjoy. Lakini ukisema hivyo unakuwa kama unakosea viongozi bwana. Na Karia mwenyewe anajua. Anajua mwenyewe kama je, leo Simba na Yanga ikijenga viwanja vyao, mapato ya serikali itaenda wapi? Kwa Mkapa mtapachia nani? Hii KMC unafikiri KMC ingekuwa ya mtu hiyo angekubalia Yanga kuja hapa na makolo wako pale?
Hii ya serikali.
Kwa sababu ni ya serikali, maserikali anapenda mapato, wao tukubalia tuje na yoyote anaweza kuja hapa watamkubalia.
Okay.
Hey!
Bwana tumalize na hili sasa. Zile goli 5-5 zile zimerudi kwa mtani wako kule.
Kuna fulafula fulani baba. Kuna fulafula. Usiangalie, angalia goli umezifungaje. Sijui unanielewa?
Mmedai hapo goli moja, goli moja halijafungwa.
Nasema hivi mjomba, goli zenyewe umezifungaje? Unajua mimi kuanza kuona tokea magoli 5 kuiona. Tokea Yanga afunge Simba 5. Tokea Yanga
Afunge Simba 5.
jana ndio nimeona tena goli 5 za Fula ziliongezeka mbili. Sijui unaelewa?
5 toa 2.
5 zikaongezeka 2.
Toa 2.
Lakini sisi tulipiga 5 ikaongezeka moko. Ikafanya nini bango? Kama wanaringa basi nao waweke bango.
Mwambie 5 toa 2.
Sijui mimi nakwambia 5 toa 2 na kwa ngapi?
Jimmy, 5 toa 2 tatu.
3.
3.
Goli ngapi?
Si 5 toa 2.
Na leo ngapi hiyo? Leo ngapi zimeingia?
Leo goli 4.
Sasa wewe chukua hizo hii weka pale.
4 toa ongeza 1.
Baba, sisi sasa hivi tunaangalia magoli na clean sheets.
Okay.
Mtoto amechukua clean sheet yake ameondoka nayo. Nani? Michel. Na Michel hivi Diarra yuko. Muamini kama atatesa watu sana. Na Kome niko pale. Kome ni mbaya sana. Kome ni mbaya master huyo. Sasa hivi Yanga tumewaka. Aziz Ki ameweka bridge, amekunja boxer. Amini kama kila kitu sasa hivi. Na hiyo magoli, kuna mtu atakula pa goli 13, alafu ndio tunafikia magoli na tunawapita kwenye mapoints ndio tunachukua.